Ule usemi wahenga waliosema wagombanao ndio wapatanao umeanza kujidhihirisha wazi mara baada ya Barnaba kuweka wazi juu ya kuwakutanisha hawa ndugu wa simu wa muda mrefu, Diamond Platnumz na Ali Salehe Kiba, ma legend ama wakongwe na watu walioshikilia muziki wa Tanzania kwa sasa. Twende mbele turudi nyuma. Ukimzungumzia Diamond Platnumz unazungumzia mtu mkubwa Afrika, lakini ukimzungumzia Ali Kiba unazungumzia mtu mkubwa Afrika. Ukizungumzia WCB unazungumzia kambi kubwa zaidi ya muziki nchini Afrika. Ukizungumzia Kings Music unazungumzia vile vile lebo kubwa ya muziki nchini Afrika. Sasa ule ujio wao wa hawa watu kuja pamoja katika wimbo mmoja, na ndio kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa na mashabiki wengi sana, kwamba je, ni nani atakuwa amemfunika mwenzie katika ngoma wakifanya kwa pamoja. Sasa kiu yako inaenda kukatika hivi karibuni, maana tayari wameshatangaza balaa zito la kuja na ngoma ya pamoja watu watatu, Barnaba, Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz. Nini kimetokea mpaka hawa watu kukutana studio? Nini wamezungumza? Ali Kiba akazungumza mazito na mambo mengi ya msingi, chanzo cha ugomvi wao, lakini mpaka wamefikia hatua ya kutoelewana. Diamond vile vile naye kazungumza, lakini mwisho wa siku Barnaba akaja kuweka sawa ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike na nini wanaenda kukifanya High Table Sound. Ili kujua hayo yote ni kusitu twende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa video hii, nami nitakuletea kinagaubaga ya kile kinachoenda kutokea. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele itakayokujia. Mara baada ya kugusa hiyo kengele, utakuwa umeingia kwenye orodha ya wale ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja mara tu zinapowekwa hewani na mara uwashapo data. Lakini wanasema kumshirikisha ndugu kitu ambacho kinaendana na interest yake ni jambo bora zaidi. Hivyo kwa kushare na ndugu jamaa na marafiki pia itakuwa umefanya kitu kikubwa zaidi. Lakini la msingi usisahau kuacha comment yako mwishoni mwa hii video, unipe majibu yako ama unipe mtazamo wako. Pia kulike itakuwa ni jambo jema zaidi. Nikusii tuende sambamba nami na kuletea issue kama ifuatavyo. Kwa muda mrefu kumekuwepo na sintofahamu kati ya Diamond Platnumz pamoja na Ali Salehe Kiba. Mwanzo kabisa wengi wanajaribu kuzungumzia roots za hizi nyimbo zao. Hata Ali Kiba mwenyewe amewahi kuzungumza kwamba Single Boy ilileta changamoto kidogo mara baada ya Diamond kuomba au ashirikishwe kwenye Single Boy. Ali Kiba alisema hapa inafaa zaidi akae Jide. Wakati huo huo Kiba pia sometimes analalamika kwamba Diamond aliwahi mfuta kwenye nyimbo ya Lala Salama. Huko ndiko walikuanzia, lakini wao walianza ikiwa kawaida. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mashabiki zao walivyozidi kukuza zaidi beef lao. Sasa Barnaba Classic katika interview ambayo alikuwa akiifanya na kituo kimoja kikubwa zaidi nchini Tanzania, alikuwa ni UTV, akizungumza na mtangazaji mmoja, aliulizwa kuhusu inakuwaje anaonekana kwa wakati mmoja ana urafiki na Ali Kiba, lakini wakati huo huo pia ana urafiki na Diamond. Barnaba aliwajibu kitu kimoja kwamba kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa ni unafiki wa wasanii wenyewe, kwamba asilimia kubwa ya wasanii wengi wanashindwa kuishi na Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba kwa wakati mmoja kwa sababu wote wananafikiana. Anasema yeye tangu ameanza kuishi na Ali Kiba hakuna siku ambayo Ali Kiba amewahi sema Barnaba usizungumze na Diamond Platnumz, au Ali Kiba akamsema vibaya Diamond Platnumz kwa Barnaba. Vivyo hivyo akikaa na Diamond Platnumz hamsemi vibaya Ali Kiba na kamwe hajawahi kumzuia yeye asizungumze na Ali Kiba. Anasema yeye anakaa nao wote kwa wakati wao na kila mtu amalizana naye kwa wakati wao kwa sababu huwa hawanafikii. Sasa anasema kitu ambacho kinawakumba wasanii wengi ni kwamba wakikaa na huyu wana tabia ya kumsema huyu, na wengine wanaamini nikiwa upande huu basi nitapata promo zaidi kuliko nikiwa upande wa pili. Lakini alivyoulizwa vipi kuhusu kuwakutanisha pamoja hawa watu, maana muda mwingi umekuwa ukifanya kazi na Ali Kiba, hatujaona ukifanya na Diamond. Anasema kuna kazi zipo zinakuja ambazo wamefanya na Diamond, lakini bado akawarudisha nyuma kwamba kuna kazi ambayo tumeifanya High Table Sound, Mimi pamoja na Diamond Platnumz. Ni ngoma ambayo kipindi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyofariki, Mungu amlaze mahali pema peponi, tulifanya kazi kwa pamoja nikiwa mimi pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu kuzungumzia kwamba mbona sifanyi kazi za pamoja na Diamond Platnumz, wanakuwa wanaenda kinyume, kwa sababu mimi nimefanya kazi nyingi, lakini pia hata hiyo ni kazi mojawapo ambayo nimefanya naye. Na alivyoulizwa kuhusu kuwakutanisha pamoja, sasa hapo ndipo alipokuja kutuletea bonge moja la exclusive ambayo nadhani ndugu mpenzi mtazamaji nao utakuwa ni vema ukiijua hii. Kumbuka usisahau kusubscribe na kulike vile vile. Exclusive aliyotuambia Barnaba amesema ni kwamba anatarajia hivi karibuni kuachia ngoma ambayo atakuwa amewashirikisha hawa watu wote pamoja. Anajaribu kuzungumza nao na tayari wote, hakuna mtu ambaye anapinga, ni swala la muda tu. Kwa tuwe na subira, tusubiri muda na wasaa wowote kinaenda kunuka. Je, ni ngoma itakuwa ni ngoma ya mahadhi gani? Ni ngoma ya namna gani? Mimi na wewe tusubiri kuona ni ngoma gani ambayo Barnaba atakuja nayo. Lakini hii inatupa picha kwa mioyo ya wasanii ambao unakuwa na moyo wa upendo kama hivi. Barnaba alichokifanya ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu ikumbukwe kwamba kitu kile alishawahi kufanya ni Prince Dully Sykes, ambaye pia hao wote wawili anazungumza nao, anazungumza na Ali Kiba na anazungumza na Diamond Platnumz. Dully pia aliwahi kuwaunganisha kwenye ngoma moja. Nikukumbusha tu kama ulikuwa huijui hii, kipindi hicho kuna beef kubwa kati ya Mr Blue Blue Baisa pamoja na Jocelyn. Alijaribu kuwaunganisha kwa kuwaweka kwenye ngoma moja inayoitwa Dhahabu, na kweli of course hii ilijaribu kuzima midomo mingi iliyokuwa inaendelea mtaani. Sasa huenda katika hii pia Barnaba naye akawa ni miongoni mwa watu watakaovunja rekodi kama ile ambayo alifanya Dully Sykes. Nini maoni yako wewe juu ya mtazamo wa Barnaba kuwakutanisha Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz ndani ya ngoma moja? Unahisi nani atamfunika mwenzie? Acha comment yako hapo. Lakini unahisi je, ni muhimu wao kufanya ngoma kwa pamoja au waendelee kufanya kila mtu kivyake kama inavyoendelea? Comment yako inahusika sana hapo, nasi tutakuja na majibu yako yote ya macomment utakayoiacha hapo chini. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana katika video nyingine kali kama hizi na exclusive mbalimbali zinazotokea hapa town. Usisahau kusubscribe na kulike, kushare ni jambo la msingi pia. Alama ya kengele ikikujia iguse.